Watanzania wametakiwa kuhimiza watoto wao kusoma vitabu vya Mwenyezi Mungu na kuzingatia mafundisho ya dini ili kujenga jamii yenye maadili mema. Wito huo umetolewa mkoani Lindi mara baada ya mashindano ya kuhifadhi Quran na Sheikh Nurdin Kishki ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika mashindano hayo. Taarifa ya mwandishi wetu Asheri Chilewa inafafanua zaidi.
Sheikh Nurdin Kishki ni mkurugenzi wa taasisi inayojulikana kwa jina la Al-Hakim Islamic Foundation of Tanzania yenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam. Akihutubia waumini wa dini mbalimbali waliohudhuria kushuhudia mashindano haya ya mkoa ya kuhifadhi Qur'an, ameshukuru serikali kwa kuunga mkono jitihada za viongozi wa dini za kujenga jamii yenye maadili, na amewasihi wazazi kuhakikisha wanapeleka watoto wao kujifunza Qur'an tukufu na kuzingatia maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Serikali iko pamoja na sisi miaka yote inatuunga mkono, tunapewa sisi ule uwanja wa taifa, hakuna vikwazo. Hii ni ishara njema kwamba serikali inaunga mkono watu wa dini, na sisi tuna haki ya kuiunga mkono serikali vile vile. Tuhakikishe kila nyumba moja katika nyumba zetu awepo walau mtoto mmoja amehifadhi Qur'ani nzima, na hili linawezekana.
Leila Salum Kupela, mwanafunzi wa shule ya sekondari Hairat, ndiye mshindi wa kwanza katika juzuu ya 5 na pia ndiye mshindi wa jumla wa mashindano haya ya kuhifadhi Qur'ani mkoani Lindi. Yeye amezawadiwa kompyuta mpakato almaarufu laptop ya thamani ya shilingi 800,000, jiko la kutumia gesi, kitabu cha Qur'an na nauli shilingi 30,000.
Pia nilikuwa mvivu katika mazoezi, na kwa hilo ndio maana nilikuwa mshindi wa kwanza na nashukuru.
Binti aliyevutia zaidi katika mashindano haya ni Farida Mohamed ambaye amechuana vikali na kijana Tariki Kaumba kutoka Kilwa kugombea nafasi ya kwanza katika juzuu 2. Farida amekosa ushindi baada ya kupambanishwa tena na Tarik na kukosea kidogo tu. Hata hivyo, Riziki Lulida, mbunge wa viti maalum, ameamua kumpa zawadi Farida Mohamed sawa na washindi wengine. Aidha, watu mbalimbali wamempatia zawadi ya fedha taslimu na hivyo kumtia moyo mtoto Farida.
Ningeomba tutakapofanya mashindano mengine tuitikie kwa wingi. Kwa sasa hivi kutokuja hapa ni maana yake unafanya kiburi kwa Mwenyezi Mungu. Tujirudishe, tuache kiburi, tufanye ibada za kweli ili tuweze kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Namshukuru Mama Lulida kwa kunipa zawadi ile.
Mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu mkoani Lindi yameandaliwa na taasisi ya Kiislamu inayojulikana kwa jina la Lindi Islamic Foundation of Tanzania, kwa kifupi LIFT, huku ikiungwa mkono na wadau wengine. Mashindano haya yameshirikisha vijana kutoka Kilwa, Kilwa Masoko, Kilwa Kivinje, halmashauri ya Lindi na Lindi Manispaa. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.